Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Makazi William Lukuvi amemrejeshea kiwanja Brigedia Mstaafu Fransis Mbenna alichokuwa amedhulumiwa kwa takriban miaka 20. Maamuzi hayo ameyatoa Agosti 3 mwaka 2019 alipotembelea eneo la kiwanja hicho kilichopo Mbezi Beach jijini Dar es Salaam.
Mimi najua kazi ni tabu, fedha ni tabu, lakini hata Mungu hapendi kuwapotezea muda watu. Watu wengine wanaicheleweshea muda mahakama. Mahakama inasemekana ina hukumu nyingi, kumbe watu wengine wanapeleka kesi za makusudi wakijua kwamba wanachelewesha haki za watu. Kwa hiyo mimi nasema fundisho hili litufundishe kwa wengi. Kwanza nataka kila mtu anayenunua chochote kile chenye hati athibitishiwe na ofisi ya kamishna. Na hivi sasa serikali ina mpango kupeleka ofisi za kamishna wa ardhi kila mkoa ili angalau kupunguza hili wimbi la matapeli na watu kunyanyaswa nyanyaswa. Lakini pili, ukitaka kununua tafadhali thibitisha. Lakini tatu, wanasheria tafadhali wasaidieni wateja. Kama kesi haiko mwambieni haiko. Msipoteze muda wa watu. Leo kesi inaendaje miaka 20? Huyu mzee tangu amestaafu brigedia jenerali kama huyu anatapeliwa. Je, mwananchi maskini wa kawaida ingekuwaje? Na mimi namshukuru sana Mbenna, amekuwa muungwana. Nyinyi majeno mna bunduki nyinyi. Angeghadhabika huyu, angekuwa muhea angeshachukua hatua siku nyingi.
Lukuvi pia amewataka wanasheria kutowadanganya wateja wao kwa kuwaandalia taarifa za uongo huku wakijua ukweli wa jambo husika.
Kweli, kwa sababu nimemuonyesha nyaraka zote za serikali zinazoonyesha haki ya huyu bwana, na nataka nitoe onyo kwa baadhi ya wanasheria wengine ambao wamekuwa wanachelewesha hizi kesi. Kwanza wanawapotezea hela na kuwadanganya watu wengine, kwa sababu huyu anajua alivyoona vielelezo ofisini, anajua kwamba alitapeliwa. Lakini baadhi ya maloya wanataka kuendelea kukata rufaa, kukata rufaa, mnawapotezea fedha watu. Huyu amepoteza fedha miaka 20, kiwanja ni chake. Huyu naye amepoteza fedha kuendesha kesi, na hivi sasa alikuwa na nia ya kwenda mahakama ya rufaa, lakini kisingebadilika chochote. Mahakama Kuu imesema ni cha huyu, baraza la ardhi imesema ni cha huyu, na nyaraka nimemuonyesha haziwezekani. Kwa hiyo ningeomba ndugu zanguni wanasheria, tafadhali kama mambo mnayakuta hayawezekani, simuambie.
Uwanja mzima kutafuta shilingi iliyopotea. Alipoipata alifanya sherehe kwa ndugu zake kufurahia. Kwa mimi nilifurahi ndugu yangu Mongi, kwanza alikuwa JKT askari huyu, natoka jana ameniambia, baba, mimi sikujua, naomba sana msamaha.
Jambo mambo.
Nikamwambia usipomsamehe mwenzako na wewe hutasamehewa. Kwa mimi nimefurahi sana, na yeye tushasameheana.
Mtu anayezikwa kwenye square mita 1800 anazikwa kwenye futi 7 kwa futi 4. Kwa hiyo kwa moyo mzuri tu nimemwambia mzee, haya majengo nitamkabidhi na ukuta, wala sitavunja, nitatoa tu vitu vyangu, lakini nimeridhikia kwa yale matokeo, basi sina lingine.
Subscribe MCL Digital.